Aina mbili kuu za ala za kutamkia. Naam. Ala tuli na ala sogezi. Na nilishangaa sana mtu anaandika ala sogezi na nilikwambia hakuna mahali kuna na umeandika na na, sijui kwa nini. Pia kuna wengine ambao badala ya kuandika ala sogezi wanaandika ala songesi. Songesi Kikamba, songesi. Sasa wewe angalia vizuri. Hapo kwenye karatasi anza kuandika majibu kwenye karatasi yako hapo. Ndani ya karatasi. Nasema uanze kuandika ndani ya karatasi kwa sababu si nilikwambia ununue faili. Si ndio? Utazipanga hivyo hata mzazi akija zote ziko hapo. Taja mfano mmoja mmoja wa sauti zifuatazo. Kimadede. Naam. Ra, ra, kimadede. Nakumbuka nilikwambia sauti inaandikwa kwa herufi ndogo na unaweka nini? Mshazari kando. Kipasuo kwa mizo. Kipasuo kwa mizo, naam. Cha, vizuri sana. Cha. Cha, chai, cha. Nomino zifuatazo zimo katika ngeli gani? Uzi. Uzi, vizuri. Uzi umekatika, nyuzi zimekatika. Muda? U. Nilikwambia unaweza kusema u, u au u. Kuna wale vizuri wanasikiza darasani waliandika u. Nilikwambia na bado watu hawasikilizi. Na bado nakukumbusha, hiyo ni kazi yangu, kuwa unaandika ngeli kwa herufi kubwa. Tumia o rejeshi ya kati katika sentensi ifuatayo. Watu ambao walifika jana ni wale ambao walitoka mbali. Naam. Vizuri sana. Watu waliofika jana ni wale waliotoka mbali. Mpigeni makofi. Kwanza mpigeni makofi, nimesahau. Ni ana alama za juu. Sina 17. Mpigeni makofi. Sasa unafanya vizuri, unakaa alama zako, unafanya vizuri sana Brian. Brian, unaona? Ni wakutwa. Unafanya vizuri. Tumia neno Nairobi katika sentensi kama nomino. Lazima ujue kwanza maana ya nomino. Nomino ni neno ambalo hutaja mtu, kitu, mahali, hali na dhana fulani, si ndio? Kwa hivyo tunga sentensi na vizuri. Nairobi ni mji mkuu, au unaweza kusema Nairobi ni mji mkuu wa Kenya. Naam. Ni mji mzuri. Naam, Joshua? Vizuri. Wenye mandhari ya kupendeza vizuri. Muhimu ilikuwa uanze na hiyo Nairobi. Wale wengi mlitumia Nairobi, mlitumia kama kielezi. Angalia, mlitumia hata baada ya kitenzi kuelezea kile ulienda kufanya huko Nairobi. Wengine mlifanya hivyo. Ukitaka kutumia vizuri Nairobi kama nomino, anza nayo. Unaelewa? Sasa umejua. Onyesha vitenzi katika sentensi. Kitabu anachotaka kusoma kimezani. Kitenzi ni neno ambalo huonyesha tendo. Na Braton, kusoma vizuri. Anachotaka vizuri. Ki si kitabu. Ki peke yake. Anachotaka huwe ni kitenzi kisaidizi. Kusoma ni kitenzi kikuu na ki ni kitenzi kishirikishi kipungufu. Ile ki peke yake. Yakinisha. Nilikwambia hapa na nikarudia. Nikakwambia kukanusha ni kukataa. Nikakwambia kinyume ni upande wa pili. Na nikakupa mifano. Na nikakwambia kuyakinisha ni kufanya nini? Kukubali. Ukiwa hapa na ukaandika. Na pale umeambiwa yakinisha, mgonjwa huyo hakupona wala kurejea nyumbani. Kubali mambo hayo ni ya ukweli. Naam. Alvin. Vizuri sana. Mgonjwa huyo alipona na kurejea nyumbani. Au useme mgonjwa huyo alipona na akarejea nyumbani. Unakubali kuyakinisha. Sahihisha sentensi ifuatayo. Mgeni ambaye aliyekuja atarudi tena. Sahihisha yule ambaye hajazungumza. Naam, Steve. Vizuri. Mgeni aliyekuja atarudi tena au naam? Mgeni ambaye alikuja atarudi tena. Angalia pale ali, wakati uliopita, si ame. Aliyekuja ndio umetumiwa pale. Kwa hivyo ni mgeni ambaye alikuja atarudi tena. Sasa hapa ilikuwa inakufunza kuwa amba na o rejeshi hazitumiwi pamoja katika sentensi. Unaweza tu kutumia amba peke yake alafu baadaye utumie o rejeshi kama pale kwa mgeni aliyekuja atarudi tena. Hiyo ni o rejeshi umetumia. Mgeni ambaye alikuja atarudi tena, hapo umetumia amba. Kwa hivyo unaweza tu kutumia mojawapo pekee. Andika kwa udogo. Alishikwa na jipu kwenye kidole. Naam. Vizuri sana. Kilishikwa na kijipu kwenye kijidole. Kilishikwa na kijipu kwenye kijidole. Ja.
Tambua nyakati katika sentensi hizi. Na nilikwambia hapa nyakati. Mwanafunzi alifika nyumbani. Wale ambao Dennis, wakati ni wakati, hakuna nyakati, ni wingi, si ndio? Kwa hivyo ni moja hapa, wakati uliopita. Vizuri. Mgeni amewasili. Naam. Hali timilifu, si wakati timilifu, hali timilifu. Hali gani?